Damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu mimi kuziosha kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, tena ni salama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, tena ni salama.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, tena ni salama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, tena ni salama.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, tena ni salama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, tena ni salama.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, tena ni salama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, tena ni salama.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba, tena ni salama.
Watoto
Tumesimama hapa mbele ya kanisa, tumekuja ima ima kuyasemea ya sasa. Ni neema yake mama, mama ya Mungu siyo makosa kosa. Amezaliwa Mwokozi, mkombozi wa dunia. Yusufu alishangaa alipopata habari, Mariamu kadua kuisikia habari. Mwokozi hakukawia wia kufanya kwa umahiri mahiri, amezaliwa Mwokozi, mkombozi wa dunia. Mariamu alipata mimba ya Roho Mtakatifu, Yusufu aliyapata maswali na kuyajibu. Jibu alilolipata pata ni la Roho Mtakatifu tifu, amezaliwa Mwokozi, mkombozi wa dunia. Siku zilipotimia za mtoto kuzaliwa, kwaliko kutimia, mtoto amezaliwa. Mungu wetu yake nia nia, usafi ulitakiwa kiwa, amezaliwa Mwokozi, mkombozi wa dunia. Mungu tunakushukuru, umetupa Rehobothi, shetani katoka baru, acha yetu Rehobothi. Mungu hatutakufuru furu, tunazo nyingi baadhi baadhi, amezaliwa.
Mwokozi, mkombozi wa dunia. Benson Njani mwalimu ametulea watoto, darasa hatulaumu, mafundisho ya watoto hatutaacha. Shukuru, shukuru wazazi wetu, watoto, watoto, amezaliwa Mwokozi, mkombozi wa dunia. Mchungaji usimama, ni jasiri haogopi, hatujui.